Basi hakikisha chini ya video hii unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kisha alama ya kengele ili mwanafamilia hai na usipitwe na mikasa ambayo kila siku nitakuwa na kuwekea hapa hapa. Tunaendelea kupiga story na mrembo Feri ili uweze kuelewa yale ambayo usiyojua. Natamani tuhame huko tuingie kwenye mahusiano moja kwa moja. Kwenye mahusiano labda wewe upo mpaka sasa ni muda gani umeshapita?
Ni muda kidogo.
Ni muda.
Ndiyo.
Mpenzi wako unampenda kabisa.
Ndiyo, nampenda.
Ni vitu gani ambavyo labda mpenzi wako akivifanya unaweza kumwadhibu?
Kunichiti.
Akikuchiti ndio unaweza kumwadhibu.
Mm.
Adhabu yake huwa unapenda kumpa adhabu gani au kumfanyia adhabu gani?
Adhabu.
Unamfanyaje? Yaani unamwacha, unatembea na rafiki yake kwa kulipiza kisasi? Unamloga kama hivyo au unafanya nini?
Hapana, mimi siwezi kumloga. Labda kutembea na rafiki yake.
Hivi ukitembea na rafiki yake kumbe unakuwa umemkomesha.
Hapana. Hapana.
Mtaani wanasema wanawake weupe mtulii na bwana mmoja. Kwa upande wako labda ni kweli kwenye hilo unasadiki?
Hapana, sio kweli.
Wewe kati ya mwanaume mwenye pesa na mwanamke fukara wote wana upendo wa dhati.
Mm.
Utaenda kwa mwanaume gani kati ya hao wawili? Yaani wote wanakupenda lakini mmoja ana pesa mwingine hana. Wote wana upendo ule ule wa aina moja.
Mm.
Utaenda kwa mwanaume yupi?
Ambaye hana.
Kwa kulenga kipi?
Tutafute kwa pamoja.
Okay. Hivi kwenye tendo la ndoa kitu gani ambacho wewe huwa unakifurahia sana? Yaani mwanaume akikufanyia kwenye tendo la ndoa unasema hichi kweli amenifikisha kunako. Kuna wengi wanasema wafikishwe kileleni, kuna wengine wanatamani kuchumvini, kuna wengine wanatamani kulambwa masikio, wengine love bite shingo, sometimes vitu vingi. Kwa upande wako ni kitu gani ambacho mwanaume akikifanya unaona hichi kweli amenifanyia ipasavyo?
Love bite.
Hivi love bite sana kwa kama nang'ata inauma.
Ndiyo.
Kileleni labda ushakufika? Pole hali ya hewa hii. Ushakufika kileleni? Au hata hukujui?
Sikujua.
Ah, see, wanaume inabidi tupambane manake hii safari ni mbichi. Kwa hiyo hata mume wako mwenyewe hajawahi kukufikisha kileleni.
Ndiyo.
Chumvini labda, kuzama chumvini.
Hapana.
Hajawahi.
Ndiyo.
Ongeza sauti kidogo. Lakini pia kuna kitu natamani nifahamu pia. Kwa upande wako labda unamfanyia nini mwanaume ila aone wa ziada kwenye tendo la ndoa? Kuna vitu vingi, kuna kuflow mic, wenyewe wanasema kuna nini kameramani? Kameramani, vitu gani ambavyo wanawake wanatufanyia?
Yeah. Ah, ile nani mbuzi nini popo kanya mbingu vitu kama.
Labda kumbadilishia style na vitu vingine. Wewe kitu gani ambacho huwa unamfanyia mume wako cha ziada kwenye tendo la ndoa?
Mm. Mm.
Kweli. Kwa hiyo ukilala akiweka wa.
Mm.
Kweli. Eti unaguna. Vipi lakini mambo yanaendaje rafiki yangu? Nataka tupige tu stories za kawaida ambazo pengine zipo. Maisha yako vizuri.
Ndiyo.
Kweli.
Mm.
Hivi ikitokea mtu ana milioni 1 anataka kupata wewe, utamruhusu au mkabidhi maisha yako?
Hapana.
Awe na shilingi ngapi?
Hata sipokuwa na pesa yoyote kikubwa upendo. Mm.
Hivi una familia labda mtoto?
Hapana, sina.
Ushawahi kutoa mimba?
Hapana, sijawahi.
Sasa kwa nini upo kwenye mahusiano na ubebi mimba? Shida ni nini?
Bado najitafuta.
Mtazamaji, tunapigwa hapo sehemu nyingi sana. Yaani natamani unielewe kitu gani ambacho namaanisha. Mtu yupo kwenye mahusiano na mtu miaka mingi sana, lakini mwisho wa siku hakuna matokeo ya aina yoyote ambayo yanatokea. Kwa hiyo lazima kuna vitu tujifunze ili tuweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Naona una sweat sana. Mara mwisho kukutana na mwenzako ilikuwa ni lini kimapenzi?
Miaka 2 imepita.
Miaka 2.
Ndiyo.
Ukiwa na nyege huwa unatumia njia gani ili kuzipunguza au kuzikata?
Miaka miwili umetudanganya nini kweli? Ila kama kweli mtazamaji naona kama vile ana aibu na mtoto huyu unajua bado ana aibu anaona pole, joto kali. Joto kali sana, pole. Kwa hiyo ni miaka miwili toka umekutana na mwenzako.
Ndio.
Kwa nini miaka miwili?
Miwili.
Eh? Shida ni nini? Yaani mpaka miaka miwili yote inapita hujakutana naye, hujafanya nini?
Aliondoka.
Alienda wapi?
Alienda mbali kikazi.
Mbali. Sasa umbadilishe mwingine au wengine hawakupendi?
Hapana, nitatafuta.
Mimi nakupenda wewe.
Hapana.
Au unataka mwanaume wa aina gani labda? Kama unanikataa.
Hapana.
Wewe unapenda mwanaume wa aina gani labda? Unapenda mwanaume wa aina gani? Mrefu, mfupi, bonge ana kitambi, wenye makomwe. Unapenda mwanaume wa aina gani?
Napenda mwanaume mwembamba.
Sasa mimi si mwembamba au mtazamaji nitajionyesha mbele ya kamera hapo. Sasa mimi si mwembamba au?
Hapana, sio mwembamba sana,
Au unataka wale noma?
Mwembamba.
Wanadai kwamba wembamba ndo wanakuwa na pumzi sana kwenye tendo la ndoa.
Kama Gray.
Ushawahi kuthibitisha hilo pia?
Hapana.
Unampenda nini? Unahisi ana kitu gani cha ziada mtu mwembamba kwa upande wako? Kweli. Hivi mwanaume kwa mara ya kwanza anapokutongoza utajuaje kama ni mwanaume sahihi kwako? Akikwambia kitu gani unaona hichi ameniambia cha kipuuzi, unaona sio mwanaume sahihi kwako. Ni kitu gani ambacho akikwambia hivyo unaona huyu hafai? Akikwambia atakuoa, hii imekaje?
Sasa kama anakwambia atakuoa afu
Akikwambia labda atakufungulia saluni.
Hapana.
Akikupa labda smartphone.
Hapana.
Akikufanyia nini unahisi anakupenda kwa dhati labda? Hivi mtu akikwambia Feli wewe ni mzuri, unahisi uzuri wako ameuona kwenye upande gani? Sura, kifua, shepu, muonekano, ongea yako, macho yako. Unahisi kitu gani ambacho umekiona ni kizuri kutoka kwako? Akikwambia wewe ni mzuri.
Sijajua mimi.
Kitu gani ambacho wako unahisi pengine Mungu alikupendelea kwenye mwili wako?
Vingi.
Kitu gani? Kimoja tu, sitaje vyote utawaua huku. Kitu gani ambacho nahisi Mungu hapa alinipendelea hichi, wengine hawana hichi?
Wanavyo bana.
Cha ziada tu mimi naona labda ulivyo baby face, sura yako ipo cute sana, beautiful. Naona ndio hicho umependelewa. Kwa mimi lakini sijui wewe mwenyewe unachoona umependelewa ni kipi? Pazito eh?
Sana.
Hivi upo tayari kuwa bi mdogo? Kwenye maisha ya kawaida. Upo tayari uolewe na mume wa mtu?
Hapana.
Mume labda mwenye mtoto.
Yaani mume mwenye mtoto?
Yaani hajaoa lakini ana mtoto tu.
Hapana.
Unapenda mwanaume yupi sasa?
Napenda mwanaume ambaye hana mtoto.
Kama mimi.
Unaye.
Mimi sina bwana. Ila kameramani pia naye hana pia mtoto.
Unaye.
Unaweza ukachagua kameramani wangu pia pale hana mtoto.
Sina kabisa.
Yule naye je? Yule hana bwana. Miaka miwili mingi utakufa na upwiru.
Hapana.
Kweli eh? Okay, neno moja kwa kameramani wangu Bonge pale. Unamwambia kitu gani? Unampenda sana. Mtazamaji, tulikuwepo na Feli, ni mrembo kweli kweli, na ndio maana nikatamani tupige chombezo kidogo. Subscribe, chao, nakupenda sana. Bye bye.